Ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, leo ni Dominika ya kwanza ya Kwaresima ya mwaka A wa Kanisa. Ni kipindi ambacho tumeianza safari kutoka siku ya Jumatano ya Majivu. Tunaianza safari pamoja na Yesu, safari ambayo itakamilika kwa kifo na ufufuko wa Kristo na kupata utukufu mbinguni. Safari ya siku 40 za kufunga, kusali, kukesha, kutafakari neno la Mungu, lakini pia kutenda matendo ya huruma. Katika safari hiyo tutakumbana na vishawishi, tutakutana na mshawishi na anaweza kutushawishi muda mwingine hasa tusitimize malengo yetu. Lakini tunaalikwa Dominika ya leo kwamba tukimtegemea Mungu, tukiwa na imani kwa Mungu, tukijiachia mikononi mwake, tutashinda vishawishi, hata dhambi pia tutazishinda. Kishawishi ni kitu au jambo linalomfanya mtu avutike na kutenda jambo fulani. Kishawishi kwa chenyewe sio dhambi, ila ukikipokea ukifanyie kazi, hapo ndo naingia kwenye shida. Hapo ndo naingia kwenye mgogoro wa nafsi, mgogoro wewe na Mungu wako, mgogoro hata na wenzako. Katika somo la kwanza tumesikia historia, habari ya uumbaji. Mwenyezi Mungu ameumba watu hawa wawili. Kwanza alimuumba Adamu, alitengeneza mwili wake kwa udongo tunavyofundishwa na maandiko matakatifu, akapulizia pumzi ya uhai huyu mtu, hii sanamu hii kikawa kiumbe hai. Kutoka kwake Adamu akamuumba Eva, akatoa ubavu wa Adamu akamtengeneza Eva. Lakini pia tumesikia habari za anguko la wazazi wetu wa kwanza. Mungu aliwaumba hawa, kawajalia, aliwaumba mwili na roho, kawajalia akili na utashi, mamlaka na uwezo wa kutawala, wenye heri bila kufa. Walipata hiyo heri, na hii heri ingeendelea kama wangebaki watii kwa Mungu, kama wangebaki wanyenyekevu kwa Mungu, kama wangebaki wakimtegemea na kumtumaini Mungu, wangebaki wenye heri. Lakini mwanadamu huyu kwa kiburi na uasi, jeuri, anaamua kumwasi Mungu na kusikiliza sauti ya kiumbe, sauti ya nyoka. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumesikia kwenye somo hili la kwanza, kitabu cha Mwanzo, Shetani kupitia akiwa anaelezewa kwa lugha ya nyoka, anamwendea Eva, eti Mungu amesema msile matunda ya bustani. Mungu amekataza, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Eva anamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani tutaweza kula, lakini matunda ya mti wa katikati wa mema na mabaya Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka anamwambia Eva mwanamke, hakika hamtakufa. Anatengua kauli ya Mungu, hakika hamtakufa, kwa maana mtakuwa anajua, Mungu anajua kwamba siku mkila matunda hayo mtafumbuliwa macho yenu, mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mungu aliwaacha wenye heri akiwaambia, ninyi mbaki mnamtegemea, mnanitegemea mimi. Ninyi ni viumbe, mimi ni Mungu wenu. Iweni wanyenyekevu, iweni watii kufuata maelekezo yangu. Elimu, ujuzi, akili ya kujua mema na mazuri, hiyo ibaki kwa Mungu. Ninyi msijihangaishe nayo, ndio mti huo wa mema na mabaya. Wengi wetu tunatoa tafsiri isiyo sahihi kwamba kwa kula matunda ya mti wa katikati wa mema na mabaya, wazazi wetu hawa walivunja amri ya sita. Katika somo hili tumesikia mwanamke Eva alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho na ni wa kutamanika kwa Lugha ya Kibiblia maana yake ni wazo zuri, wazo linalovutia, wazo linalopendeza. Kulichuma ndio kulipokea wazo hilo, kulila ndio kuliweka moyoni na kukaa nalo. Anaenda kumpa Adamu, maana yake anaenda kumshirikisha Adamu hilo wazo, na Adamu na yeye analipokea. Ukiangalia hapa mwanzo Mungu alivyowaumba hawa wazazi wetu, ile sura ya kwanza ya 26 27 anaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia. Dhambi inakuja kutendwa sura ya 3. Kwa hiyo havina uhusiano kabisa na amri hiyo ya sita. Kwa sababu kwanza alishawabariki akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia. Kwa hiyo baada ya wazazi wetu sasa kuvunja amri hiyo ya Mungu, kukaidi, kutii, kusikiliza sauti ya nyoka badala ya Mungu, huruma ya Mungu bado ni kubwa, upendo wa Mungu hauna mipaka, bado anakuja kuwatafuta Adamu, Adamu uko wapi? Tumejificha, tumeona tuko uchi. Kuwa uchi maana yake tumeona hapa mwishoni anasema wakafumbuliwa macho yao wote wawili, wakajijua kuwa mauchi, wakashona nguo za majani ya mtini wakajivika, wasijue kuwa nguo za majani huwa yanakauka. Kuwa uchi ni kujihisi mtupu. Kuwa uchi ni kujiona wewe, dhamiri inakusuta, inakueleza jinsi ulivyo mdhambi, jinsi ulivyokosa. Dhamiri ndio mahakama ya kwanza yetu sisi. Dhamiri ndio mjumbe namba moja ambaye anatueleza sisi hapa umekosa. Rejea Kaini alivyomuua ndugu yake Abeli, sauti aliyoisikia dhamiri yake, Kaini, Kaini, ndugu yako yuko wapi? Mimi nikitenda dhambi, wewe ukitenda dhambi, sauti ya Mungu pia dhamiri yetu inatukumbusha kwa nini umetenda dhambi. Adamu anavyoulizwa, umekula wewe matunda? Adamu hapo anaanza kumkana mke wake Eva. Hilo ndio ambalo linatokea wanandoa. Mtakumbuka Mungu alivyomuumba Eva kutoka kwenye ubavu wa Adamu. Adamu alivyoamka akamuona akasema, huyu ni mifupa katika mifupa. Mbona tuseme wanandoa? Huyu ni mifupa katika mifupa na nyama katika nyama, ataitwa mwanamke. Akamfurahia. Hivi ndivyo ambavyo huwa wanafanya wanandoa wanapofunga ndoa. Huyu ni mifupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu, ni macho katika macho yangu, masikio katika masikio yangu, kichwa katika kichwa, mwili katika mwili, roho katika roho, pumzi katika pumzi, miguu katika miguu, mwendo katika mwendo wangu. Lakini wanapokuja kuanza kuingia kwenye migogoro, kwenye matatizo, kwenye shida, ndipo baba au mama anavyoanza kufikiria. Majibu ya Adamu anavyoanza kufikiria, kwanza nina kwetu, tumekutana tuna meno 32 na macho mawili mawili. Adamu anamwambia Mungu, huyu mwanamke amesahau kama alisema ni mifupa katika mifupa, nyama katika. Huyu mwanamke mimi Mungu sikukuomba, ulimleta wewe mwenyewe, nilimfurahia ndio, lakini sasa ndo aliyeniingiza kwenye matatizo haya. Kila mmoja anaonyesha, anaamua kwenda kwa mama, labda mama huyu atakiri kosa lake. Wewe Eva, imekuwaje mama? Mungu, huyu nyoka alimleta nani? Wewe si ulijua? Kwa nini umruhusu? Wewe Mungu si unaweza yote? Na yeye anauza kesi kwa nyoka. Hakuna anayeomba msamaha kwamba Mungu tumekosa, tumekosa sisi, tumekula matunda. Mungu anaenda kwa nyoka, anampa adhabu nyoka. Tumesikia kwenye somo hili nyoka alikuwa mwelevu. Sasa Mungu anamwambia umelaaniwa kuliko wanyama wote na hayawani wote. Utatembea kwa tumbo, utakula udongo, na mwisho nitaweka uadui kati ya wewe na uzao wa mwanamke, utaponda kichwa chako. Ndio Yesu Kristo yule msalabani, ambaye sasa tunafuata mfungo wake wa siku 40 katika kipindi hiki cha Kwaresima, ili na sisi tuweze kumponda shetani. Tumwendee Mama Maria tuombee. Ni mfungo wetu wa Kwaresima uzae matunda ya toba, matunda yanayoweza kutuletea baraka, matunda yanayoweza kutuletea ukombozi. Tumesikia hapa wenzetu wanaadhimisha jubilei miaka 40 ya ndoa. Wengine wanasema miaka ukiona watu wamefikia kwenye jubilei iwe ya 25, 40, 50, Mpaka mfikie hapo, yawasaidie tena kuendelea kuishi miaka mingine ya namna hiyo. Someni neno la Mungu, mlitafakari katika familia, msali kwa pamoja, mjibidishe katika kufunga, kupata nafasi hata kama kufunga Jumatano ya Majivu, upate nafasi ya kufunga walau siku moja kwa mwezi mzima, kwa muda wa siku 40, walau siku moja upate nafasi ya kufunga na kusali. Mnakumbuka wale ambao wanafunzi wale 9 waliokuwa wamebaki, Yesu alivyoenda mlimani kugeuka sura pamoja na wanafunzi wale watatu, Petro, Yakobo na Yohane. Hao wengine walibaki chini, wakaletewa yule kijana wa kumponya, wakamuombea we, wakapiga vita we, wakapiga maombi we, haponi. Pepo amemshinda. Yesu mpaka anarudi. Baba yule anasema, baba wewe, nimemleta mwanangu kwa wanafunzi wako, hawawezi kitu. Toka sikuona watu wamejaa na washangaa tu hapa. Yesu anasema, ninyi kizazi, nichukuliane na ninyi mpaka lini? Kwa nini mnakosa imani? Mleteni hapa. Akamtoa yule pepo. Walipotoka baadaye wametulia na Yesu pekee yao, akamwambia, Bwana mkubwa, tumetia aibu sana leo mjini hapa leo. Kwa nini sisi tumeshindwa kutoa pepo yule? Yesu anasema mambo haya bila kufunga na kusali haiwezekani. Shida zako hizo bila kufunga na kusali haziwezekani. Maombi yako hayo yanakamilika utakapofunga na kusali. Tujibidishe kutenda matendo ya huruma ili basi mfungo wetu uwe na tija, mfungo wetu uwe na faida. Tumsifu Yesu Kristo.
Asema, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa maana mimi ni mwenye huruma na neema. Bwana asema, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa maana mimi ni mwenye huruma na neema. Nirudieni mimi, nirudieni mimi, nirudieni mimi, nirudieni mimi, nirudieni kwa mioyo yenu yote, kwa maana mimi ni mwenye huruma na neema. Nirudieni mimi, nirudieni mimi, nirudieni mimi, nirudieni mimi, nirudieni kwa mioyo yenu yote, kwa maana mimi ni mwenye huruma na neema. Acheni maovu, acheni dhambi, nirudieni, nitawasamehe, nitawatakasa, asema Bwana. Bwana asema, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa maana mimi ni mwenye huruma na neema. Bwana asema, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa maana mimi ni mwenye huruma na neema. Nirudieni mimi, nirudieni mimi, nirudieni mimi, nirudieni mimi, nirudieni kwa mioyo yenu yote, kwa maana mimi ni mwenye huruma na neema. Nirudieni mimi, nirudieni mimi, nirudieni mimi, nirudieni mimi, nirudieni kwa mioyo yenu yote, kwa maana mimi ni mwenye huruma na neema.